Young Africans bado wameshikilia ngumu kuhusiana na mchezaji Yusuf Kagoma ambaye tunafahamu tayari ni mchezaji ambaye alikwisha kutambulishwa na wekundu wa Msimbazi Simba na tayari amekwisha kuivaa jezi ya Simba na kuweza kuitumikia kunako michuano ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambapo alionekana katika mchezo dhidi ya Fountain Gate FC. Lakini kubwa zaidi ni sakata ambalo bado linaendelea kizungumkuti kati ya Young Africans na Yusuf Kagoma ambaye awali alisaini mkataba na kikosi cha Young Africans. Kubwa zaidi, Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa Young Africans, ameweka wazi kwamba Yanga wako tayari kumwachia Yusuf Kagoma aendelee kukitumikia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pale tu ambapo atatoka hadharani na kuweza kuomba msamaha katika kikosi cha Young Africans. Wenyewe wanachokihitaji ni yeye tu, sio kuwaomba msamaha akiwa ndani, lakini zaidi atoke hadharani na kuweza kuwaomba Yanga msamaha na wao wataweza kumwachia endelee kukitumikia kikosi cha Simba. Lakini kama hataweza kufanya hivyo, bado shauri lao wataliacha TFF na Yusuf Kagoma aendelee kusubiri kuendelea mpaka pale maamuzi ya TFF yatakapoweza kutolewa ndio aendelee kukipiga kunako kikosi cha Simba. Tunafahamu ya kwamba kuna taarifa imetoka Simba wamewekewa zuio la kumtumia mchezaji huyo mpaka pale ambapo shauri litakaloweza kumalizika pale TFF kati yake na Young Africans. Yanga ndio hao wameweka wazi wanachokihitaji. Je, Yusuf Kagoma atafanya nini kwa upande wake? Kwa sababu hili ni swala ambalo alikihusu kikosi cha Simba, kwa sababu kwa upande wao walifuata taratibu zote. Hivyo Yanga walienda kumshtaki Yusuf Kagoma yeye kama mchezaji na sio kuishtaki klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni swala ambalo linamhusu yeye binafsi, ni swala lake kuamua sasa afuate kile Young Africans wanakihitaji kutoka hadharani na kuweza kuomba msamaha au aweze kusubiri shauri kutoka TFF na maamuzi yaweze kutoka kuhusiana na yeye, kwa sababu tayari amekwisha kuvunja sheria ambazo zinatakiwa kufuata na kanuni kuhusiana na mchezaji kusaini katika vilabu viwili. Kubwa zaidi ndo hilo ambalo limeweza kujitokeza na Yanga wameweka wazi nini hasa wanakitaka. Tunasubiri kuona ni nini hasa Yusuf Kagoma yeye ataenda kukifanya kwa mustakabali wa kipaji chake, kwa sababu yeye ni mcheza mpira na kazi yake ni kucheza mpira. Maoni yako tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu.